Mimi naitwa Balozi Omar Yusuf Mzee. Nimekuja hapa kutembelea maonyesho ya Sabasaba. Nataka nitoe taarifa tu kwa kifupi kwamba hali ya usalama ni nzuri sana. Toka huko njiani tunakotoka, hali ya usalama ni nzuri, hakuna vurugu. Wananchi wanatoka, wanatembea kama kawaida, na sisi tumefika hapa kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, hali ni nzuri, ulinzi mzuri, usalama mzuri na maonyesho yanaendelea. Kwa hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi wa kuja katika viwanja vya Sabasaba kuendelea na kuangalia maonyesho yetu, kwa sababu huu ndio utajiri wetu. Maonyesho yetu tunaangalia bidhaa zetu na ndio utajiri wetu. Sasa tusijifunge ndani kwa lugha za mitandao bwana, tutoke tuje tuangalie maonyesho. Usalama uko mzuri sana sana, na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudhibiti usalama huo, na hakuna haja ya kufanya vurugu, hakuna haja. Nchi ni yetu sote, nchi ni yetu sote. Lazima nchi hii ilindwe kwa usalama na tufanye shughuli zetu kwa usalama na amani. Kwa hivyo sote tunahitaji hii amani, hii amani tunahitajia tena sana sana sana. Kwa hivyo nataka niwashauri wananchi watoke, waje waendelee, waje waangalie maonyesho ya Sabasaba.
Kwa majina anaitwa Huzaimat Adam, ni mwanzilishi wa na co-founder wa Zan Packaging kutoka Zanzibar. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kuja kuleta bidhaa zetu na kufanya biashara vile vile. Tunajishughulisha na masuala ya vifungashio vya bidhaa tofauti tofauti ikiwemo ubuyu, korosho, tunauza pia mibuyu na chai. So tumefika leo bandani ama kwenye maonyesho, na hali ya usalama kusema kweli ipo ni nzuri na salama kabisa. Kwa tunaomba wananchi wote ambao mlipata hofu juu ya hekaheka ambazo zilitokea, ni watoe hofu na kuambia kwamba biashara leo ni nzuri, mahali ya mazingira ni nzuri, hali ya usalama ni ya hali ya juu kabisa, na hakika jeshi letu lipo imara katika kuhakikisha usalama wetu vile vile. Kwa hiyo naomba mfike kwa wingi kwa ajili ya kununua, kuangalia na kusapoti vile vile biashara zetu.
Ni vitu gani vya Zanzibar umetuletea hapa? Vitu gani vizuri?
Sisi hapa tuna ubuyu, tuna korosho vile vile, tuna na chai ya kutoka ambayo imetengenezwa na kupakiwa Zanzibar vile vile. Karibuni sana.
Kwa sababu watu wanapenda kuonja kahawa ya Zanzibar.
Hapa sisi tuna chai sasa. Umeona hii chai? Hii ni chai lakini harufu yake kuliko hata kahawa.
Basi tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Hiki hata kama unataka ulipie basi ulipie nusu hizo wale local wale.